Helikopta, ni kitu gani ambacho unaona kimekubeba katika safari hiyo?
Aha. Kwa kupanda kikweli sikuona kama nimeshikwa, kama ilikuwa tunahisi kama tumeshikwa tuna watu wawili. Yaani kama mtu anishika huku na huku, afu wao afu wao wanashirikiana kunifanyia kunipandisha.
Tunaelea angani kama mnapanda ngazi au
Kama tunapanda tu kwa kuelea tu hivi, kwa kuelea.
kwa kuelea.
Sio kwa kupanda ngazi. Hata kwa kushuka ilikuwa sio kushuka kupanda ngazi. Kama kushuka
Unasikia hiyo? Unaona hiyo? Tuendelee na story.
ilikuwa sio kwamba ile ya kushuka labda unashuka unapanda ngazi. La, ilikuwa nashuka kama napanda kwa kuelea.
Kwa kuelea.
Kwa hiyo nilivyoshuka, nilivyopanda, nikapanda, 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 nikapanda. Nikafika hatua ndipo nikaanza kuona kama ile hali ya wingu jeusi afu ile moshi mweusi kwa juu huko. Ndio nikazidi kubishana nao wale watu ambao wafanyaje wanipandisha juu. Lakini pia sikuweza. Wakanileta mpaka juu. Sasa nilivyoanza kupanda juu, nikapanda juu, nikapanda juu, nikapanda juu, nikapanda juu. Juu sana kama vile nilivyoshuka vile vile. Nilipofika juu kule ndio nikaanza kuhisi sasa kusikia kwa mbali. Lakini pia mimi nikawa kuna maneno ambayo nazungumza ambayo yale niliyokuwa nikiyatoa katika akilini mwangu yalikuwa ni tofauti na yale ambayo nilikuwa nikiyasema moyoni mwangu.
Moyoni.
Haya moyoni mwangu mimi sikuyajua kama nilikuwa natamka nini. Nafikiri waliofanya operation sio mimi peke yangu, japo sasa hivi wanasema hospitali hawaziruhusiwi hizo nusu kaputi kwamba
Pengine labda ambao walibahatika kufanyiwa operation ya nusu kaputi, stori hii wakiangalia na kuisikiliza watakuwa wanajua ni nini ambacho shekhe unakizungumzia bila shaka.
Naam. Basi baada ya kufika juu, mimi kuna maneno tu nikawazungumza tu akilini mwangu ambao maneno yale pale ni magumu kuyasema kwa sababu
Subhanallah. Labda lakini kama inawezekana kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, ni kheri kama ungetudokezea ama kwa kusema kwa kiasi,
lakini pia itakuwa wataonielewa maneno yao nikiyasema watakuwa ni wachache sana.
basi angalau kwa kutudokeza kidogo.
Umeona? Lakini walio wengi hawatonielewa kama nilikuwa namaanisha nini. Lakini mimi baada ya mimi kutofahamu nilikuwa naelewa.
Sawa sawa.
Lakini baada ya maneno kwa vile ninavyojizungumzia mimi mwenyewe, nilikuwa tunajiambia katika baadhi ya maneno tu. Najiambia tu wallahi hii ndo kazi.
Unajisemesha yale maneno
Najisemea tu mimi wallahi hii ndo kazi, hii ndo kazi, hii ndo kazi. Nikawa nasema tu hivyo, wallahi hii ndo kazi. Mpaka napata ule nini? Ule ufahamu ule. Sasa nikifunua, ndio nikifunua macho vinaona kama mbingu, yaani dunia inazunguka.
inazunguka.
Lakini mdomoni nasema kingine. Moyoni, akilini yatoka kingine. Kwa mdomo au akili ilikuwa nasema ndo wallahi ndo kazi. Lakini nilivyokuwa nikitoa mdomoni pale, baki alikuwa anatoka moyoni, baki ulikuwa kama ni mwili ndo unazungumza sasa, ulikuwa kutoka mdomoni. Baba ndo aloniambia pamoja na madokta, baba wewe ulikuwa unapiga kelele sana namna hii. Unapiga sana kelele sana, yani hodi nzima yani. Unasikia wewe tu kelele hii namna hii namna hii. Hiyo nao pia tunaweza kusema kutokana na kazi yangu. Lakini pale
Ndugu mtazamaji, amekuwa akihadithia story hii na anasema kwamba alizinduka na baadaye akawa anapiga kelele na wodi nzima akawa anasikika yeye peke yake. Sauti aliyokuwa akiitoa na maneno alikuwa akiyasema, alikuwa akisema wallahi hii ndo kazi. Sasa ni kazi gani alokuwa anaizungumzia? Amesema alichokuwa kilichokuwa moyoni na kilichokuwa kikitoka mdomoni na akilini ni vitu tofauti. Sasa twende mwanzo hadi mwisho. Wallahi hii ndo kazi. Sasa kazi yenyewe tutakuja kuisikia huko mwisho. Tuendelee.
basi ikawa tu bake yani baada ya kufumbua macho na kuona kama dunia inazunguka kwa kasi, nikaendelea kufumba macho. Lakini pia ikafikia hatua mpaka baba ananiita, Rashidi, Rashidi. Sasa ile sauti mimi naanza kuisikia kwa mbali, lakini kujibu siwezi, ila mdomo unaongea.
Uwezi.
Na ikafika hadi hatua fulani hivi mdomo kabisa nikawa najua mimi naongea, lakini ninachokiongea siwezi kukicontrol, yani siwezi kujicontrol kama hivi ninavyozungumza sasa hivi. Labda sijicontrol kama nizungumze hichi, hichi nikiache, hichi nizungumze, yani maana mdomo na akili vinafanyaje? Vinashirikiana kwa katika kujisikia. Lakini ile hali ambayo nilikuwa napanda pale, maana mdomo na akili ilikuwa havina ushirikiano.
Havina ushirikiano
Kwa hiyo kitu kinasema mdomo sio ambacho unawaza nini akili. Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka baba ananiita, kumuitika naweza.
katika akilini mwako,
Yaani kumuitika namsikia kabisa, natamani sana nimuitike, lakini siwezi kucontrol.
lakini huna control ya mdomoni.
Ila mdomo nahisi kwa sababu mdomo unaongea kabisa, unaongea nini? Na una nani kweli? Umeona? Basi ile hali ikanichukua kama dakika 5 au 6 kwa ukisia, lakini kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kuimagine kuleta kwa uhalisia ambao unakamilika.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukisie. Kwa hiyo ikachukua kama dakika 5 au 6 hivi niko katika hali ile pale. Yaani katika ili vitu vikae sawa, yaani akili na mdomo uweze ili mtu aweze kuniita na kusikia, ikawa kidogo imechukua muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa tunasikia tu baba Rashidi na madaktari kidogo wanatoa pale maelekezo baadhi, umeona mfunike, sifanya hivi, fanya hivi. Umeona mmoja anaondoka, wakabaki pale wawili. Kwa hiyo ile nilikuwa nasikia, lakini bado mdomo unafanyaje? Unaongea.
Unazungumza tu, unasema tu,
Yaani paka ikatokea paka hatua ya mwisho daktari mmoja akasema la, hao jamaa ndo huwa wanakoga hivi, yani wakawa wanaongea hivi, afu akawa anaongea sana, afu mwisho wa afanyaje?
huwa wanakuaga hivi,
Akawa ameondoka. Akaondoka, kaka ile hali muda fulani nikafumbua macho. Kwa macho nilikuwa kidogo mbingu imetulia. Umeona ile hali ya bado bado ilikuwa kama imetulia, ile dunia kutikisika. Ndio mzuri sana kama imetulia. Ulipotulia pale nikafumba tena macho kidogo tena. Fumbua tena mara ndo kidogo. Nikaanza baba Rashidi, nikaanza kuitika. Sasa hapo ndo ile hali hata ule mdomo kwa umefunga sasa. Ukaanza kusikia ile maswali ya mdomo na akili yakawa yamekuja sasa.
unaweza kujicontrol sasa
Ndio baba akaanza vipi? Kidogo naona baba ashatoa macho, jasho shatoka yani.
hofu.
Hofu yani. Kwambia kwani vipi mzee? Ndo na mimi ile kujiangalia ndo najikuta sasa mwenyewe jifunua kuta bado tushamaliza kazi yao yani.
Sawa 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 sawa,
Muda. Naangalia hivi pina hala nilikuwa sina drip, nikajikuta na drip pale ya maji, na imeshaisha.
ndio sahihi.
Yaani sio kama labda nimetungiwa bado ndo naondoka, and drip ishatungiwa na isha. And drip imebakia tupu kabisa pale.
Sawa sawa,
Kwa kweli baba hivi hivi, bana hali nilikuwa nayo mpaka niko na shaanza kulia.
napata hofu
Yaani hadi kulia kwa sharia. Nikamwambia kwa nini? Sasa nimekuja hapo mwanzo kuta umelala kabisa, nilikuwa kujitambui. Yaani nikia kikuamsha naona kama mtu nikajua ushakufa. Sababu nimekuta paka nyama nyama madoto amezoea kwenye tumbo hapo.
Subhanallah.
Amezoea kwenye katika tumbo.
Hiyo ni safari ya mauti na uhai, eh? Nusu kifo nusu mauti. Shekhe, kuna maswali mengi inawezekana binafsi najiuliza, lakini pia ambao wameweza kupata kusikiliza kutokea mwanzo mpaka hapa wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa moja kati ya maswali inawezekana ni yale maneno uliokuwa ukiyazungumza baada ya kuzinduka, baada ya kutoka kwenye ile safari uliotoka kule, unafika unaanza kupiga kelele na kusema hii ndio kazi, hii ndio kazi. Manake kunawezekana wewe kuna shughuli unaifanya, inawezekana ndo ulikuwa unaitamani sana na ndo kazi ambayo unaipenda, na inawezekana ndo moja kati ya vitu ambavyo vipo katika maisha yako, au pengine kuna kazi nyingine uliitoka kuifanya kule katika safari uliosafiri katika kifo kile tunachokisema, au kuna kazi ya hapa duniani ambayo tunaizungumzia.
Sasa nafikiri kidini au kitaratibu ya kikazi ya dawa tablighi kuzungumzia yaani kuchimba sana katika hivyo inakuwa haipendezi.
Naam. Sawa sawa.
Ndio maana mwanzoni kama kwa nilisema kwamba wachache watanielewa au wachache wengi ya watu hawatanielewa.
Hawatakuelewa.
Lakini kikweli safari ile, yani alopigwa nusu kaputi, mimi katika vitu ambavyo nilipata kabisa faida kabisa kwa nusu kaputi ile, faida mbili. Faida ya kwanza kwa nilipata uthibitisho wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, unapokufa mtu anapokuwa yupo katika sakaratul mauti, ile akili na mdomo, ile akili na mdomo mawasiliano pia yanakatika, yanabaki mawasiliano kati ya mdomo na moyo.
Moyo.
Kwa hiyo katika moyo ndio kinachotoka. Na kingine ile akili haiwazi, yaani kile ambacho anachowaza hakiji tena mdomoni. Ndio maana anasema laiti kama Allah Subhanahu wa ta'ala angekuwa anatuachia ile mawasiliano ya akili na moyo, watu wengi tungekufa na shahada. Sitaki kusema mwanzo mimi niliamka nasema maneno gani, lakini baba aliniambia, lakini si vizuri kuyasema, huenda ni msiba sana kwangu.
Subhanallah.
Huenda ni msiba kwangu sana. Sasa nikisema kidogo nakuwa unaona?
Kwa hiyo sasa kutokana na
Lakini faida ya pili niliyopata ni kupata ule uyakini wa kifo. Shekhe, nafikiri kwa kila mtu, labda mimi mwenyewe, labda kwa udhaifu wangu wa imani na udhaifu wangu wa elimu, lakini Kuna kipindi mtu before kabla sijaingia katika operation nilikuwa naja mimi nitakufa kweli, naona kama nafsi inanikatalia kwamba wewe hufi, lakini kikweli sasa hivi ile pressure kabisa kama ya kufa, yani ile yale mawazo kama yakija, basi akili yangu inatulia. Yaani nimekuwa kama ile Ibrahimu alimwambia Allah, nataka unionyeshe jinsi unavyofufua. Allah akamwambia kwani huamini? Akasema la, nataka ili moyo wangu fanyeje? Utumaini. Hiyo clip naona sasa hivi atembea tembea katika mitandao sasa hivi kidogo anaisoma ile nani ile. Sasa imekuwa kama vile sasa ili ila kwa nani ili mkasa ule unipitia kwa operation umenifanya kidogo moyo wangu umetulia. Yaani kwenye masuala ya kifo kwamba kifo kipo na naamini kweli nitakufa. Na kama sio leo basi kesho. Na kama sio kesho sasa hivi. Kwa kikubwa ni kufanya maandalizi.
Sawa.
Lakini pili ndo kama hiyo kuamini maneno, yaani uhakiki wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akili inafungwa na yaani akili na mdomo ni masuala yanatoka. Kwa kile kinachokuwa kinatoka ni kile ambacho kipo moyoni. Kwa kama moyoni nilikuwa nimeweka Simba nanga ndio ilotoka Sheikh. Na kama moyoni nilikuwa nimeweka biashara zangu kama nilivyosema mwanzoni ndio zilizotoka. Lakini kweli kile ambacho kipo moyoni ndicho kinachotoka. Kwa kubwa tufanye maandalizi. Tuingize la ilaha illallah moyoni ili tukifa tufe kwa tunatamka maneno matukufu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu wala tamutuna wa antum illa muslimun.
Muslim
Enyi mlioamini nyinyi msife alikuwa ni Waislamu.
kwa Waislamu,
Sasa Uislamu gani alikuwa nyinyi mshauri waumini? Kama wewe ni muumini alafu unaambiwa msife alikuwa ni Waislamu, maana mfe alikuwa matamka nini?
shahada
Shahada. Huu ndio msiba Sheikh. Kwa kama nitamka maneno yale ambayo yalikuwa ni mabovu kwangu, kwa hiyo ndio msiba ambao naofikiria mpaka kesho, vipi nitarekebisha kauli ile ambayo iliyotoka ili nife alikuwa natamka nini?
shahada.
Shahada. Na kama nitamka shahada basi vipi nitadumu na ikhlas ile hali ya kuwa mpaka ibaki shahada. Kwa kubwa ndio. Lakini safari yani nusu kaputi, ndio maana ikaitwa nusu kaputi, maana nusu ya kifo. Jifikirie kwa nini imeitwa nusu kaputi.
Naam. Bila shaka tumeweza kusikiliza vyema, tumeweza kusikia story angalau kwa ufupi, lakini story ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa sana, ambapo ameweza kuelezea namna gani ambavyo ameweza kufanya safari ya kutoka duniani mpaka kule alipofika. Sasa kule alipofika ni wapi? Nafikiri mimi na wewe ndo tuweze kuweka tafakari yetu katika vichwa vyetu vizuri na kubaini ya kwamba alienda wapi, lakini baadaye akarudi. Baada ya kufika kule anasema alikutana na watu wawili katika macho ya binadamu, katika mawazo ya fikra zake, anasema alikutana na wawili. Wale wawili walihoji ya kwamba huyu kwa nini mmemleta huku na muda wake bado? Wakaamuru arudishwe huko alipotoka. Na huko alipotoka ni wapi? Ndo dunia hii tuliyokuwa nayo leo hii. Akafanya safari na kurudi kutoka kule alipokwenda na akafika katika dunia, na aliyokuta katika dunia, aliiona dunia ikiwa imechafuka, moshi mchafu, kiza kinene. Alizinduka na kuona dunia inazunguka mithili ya tunaweza kusema feni iliyowashwa nambari 1 ama nambari 10. Hiyo ni namna ambavyo aliweza kuzunguka. Sasa tuweze kupata somo kupitia story hii, lakini tunaweza kujifunza mambo mengi sana ambayo yanatuhusu sisi wanadamu. Sasa kubwa ambalo amelisema, tuhakikishe tunazitunza na kuzihifadhi nyoyo zetu na mambo yaliokuwa mema. Kile ambacho utakachokuwa umekikithirisha katika dunia hii ndicho utakachoondoka nacho. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa Yanga na Simba, kama wewe ulikuwa ni mtu wa siasa, kama ulikuwa ni mtu hivyo, ndivyo utakavyoondoka navyo. Wale ambao walipata fursa ya kufariki na kufufuka, kwa maana ya kufanyiwa nusu kaputi, wanaweza wakawa wanaelewa hili ambalo amezungumza Sheikh Abdul Rashid Kibugita. Lakini wale ambao bado hatujabahatika hilo, ni wakati mzuri wa kujifunza kile ambacho ametufahamisha. Simba na Yanga, utakufa na Simba na Yanga ukiwa unaitamka Simba na Yanga. Kama wewe ulikuwa ni mwanasiasa CCM, Chadema, ACT na chochote kile, kama umekikithirisha na kukiweka moyoni, hicho ndicho utakachoondoka nacho. Lakini kama wewe ulikuwa ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa hakika kama kipo moyoni mwako, insha Allah hicho ndicho utakachoondoka nacho. Sasa niseme Niwashukuru sana kwa kupata muda mzuri wa kusikiliza na kufuatilia mahojiano haya, na kiukweli yanawezekana ikawa ni mahojiano, lakini ikawa darasa kubwa sana ambalo tumeweza kujifunza kupitia Sheikh Abdurrashid Kibugita. Tukumbuke ya kwamba kuna mengi ambayo yalojiri baada ya hapo. Inawezekana tukipata fursa tukarudi tena kusikiliza kama kuna story ambayo imebakia, inawezekana ikawa ni tamu zaidi ya hii. Tuendelee kuwa wapole, tusikilize, na vitu vizuri kama hivi vitaendelea kukufuata, vitaendelea kukujia hapo ulipo, kwa sababu dunia imeshakuwa pana. Endelea kufuatilia na kusubscribe channel yetu Daudi Rajabu na Mahaja. Tumekuwa tukiendelea kukuletea vipindi, tumekuwa tukiendelea kukuletea darasa, tunaleta mawaidha, hutuba kutoka katika Masjid Nurul Islamia, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinaweza kukujenga na kukufundisha ili tuweze kuifaidi pepo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa